Hapa katika uzinduzi wa uwanja huu wa Amani ambao ndani yake kuna michezo ya kila aina. Kuna uwanja mkubwa wa mpira wa miguu, lakini hapa kuna basketball, kuna netball, kuna volleyball, kuna tennis, kuna judo. Alimradi wewe ukitaka mchezo wowote sasa hivi njoo hapa, utaweza kupata nafasi ya kucheza. Na sisi tuliona umuhimu wa kuweka mkazo katika swala zima la michezo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu sasa hivi haina shaka kwamba vipaji tunavyo. Vijana walionyesha leo hapa wametuonyesha kwamba kumbe vile vipaji vipo. Vijana wale wa Karume Boys wametuonyesha kumbe katika mpira wa miguu vipaji tunavyo. Alimradi wanachohitaji ni mazingira bora, na sisi kama serikali tunaahidi kuweka mazingira bora kwa ajili ya michezo yote hapa Zanzibar. Niwashukuru walioifanya kazi hii, wakasema wataweza. Baadhi yetu tukawa tuna wasiwasi, lakini leo nichukue fursa hii nimpongeze mkandarasi wa uwanja huu, kafanya kazi nzuri kwa kweli. Sote tumefurahi, viwango vya kimataifa vipo hapa, na kila ukifika tu hapa basi unaona kwamba tuko katika kiwango tofauti, sio kile kiwango cha zamani. Na mimi nawapongeza kwa sababu waliona kwamba tuna shughuli yetu tarehe 12 Januari, hawakutaka kutuangusha. Kuna baadhi ya vitu vingi hapa vimeletwa kwa ndege ili waweze kutimiza ahadi yao. Tunawashukuru sana. Niwashukuru waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Habari. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Leo tunapozungumza kwenye swala zima la michezo katika nchi yetu, unaona kabisa kwamba tunakwenda vizuri. Kwa hivyo tutaendelea kuweka miundombinu bora ili tuweze kupaa katika nyanja ya michezo. Ndugu zangu, leo si siku ya kusema mengi na wala hakuna ya kusema kwa sababu sote tumejionea, na kwa kweli leo tunaweka jiwe la msingi tu. Tuna siku yetu ya kufanya uzinduzi rasmi.